Rais wa Marekani Donald Trump ameagiza kusitishwa usambazaji wa dawa za ukimwi, malaria pamoja na kifua kikuu kwa nchi zinazopewa misaada na shirika la maendeleo la Marekani la USAID. Agizo hilo limetolewa Januari 28 mwaka huu wa 2025, huku hatua hiyo ikilenga kupitia upya miradi mbalimbali ya misaada, lakini imeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wataalamu wa afya na mashirika ya kibinadamu. Kwa mujibu wa duru za kimataifa, agizo hilo linatarajiwa kuathiri mamilioni ya watu wanaotegemea huduma za matibabu kupitia programu kama vile mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi, yani PEPFAR. Mpango huo wa PEPFAR ulioanzishwa mwaka 2003 umeokoa zaidi ya maisha ya watu milioni 25 barani Afrika, huku mashirika yanayotoa msaada likiwemo la Chemonix yakidai hatua hiyo itavuruga kabisa upatikanaji wa dawa na huduma kwa watu walioko hatarini zaidi. Baada ya kuapishwa kwa Trump mnamo Januari 20 mwaka huu wa 2025, alitia saini amri nyingi za watendaji. Mojawapo ya hizi inasitisha msaada kwa nchi za kigeni na kutekeleza mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika ya kimataifa na wakandarasi, ikisubiri kuhakikiwa ikiwa inalingana na maslahi ya Marekani na maadili ya Marekani. Agizo hilo lilisema hakuna msaada zaidi wa kigeni wa Marekani utakaotolewa kwa njia ambayo haiambatani kikamilifu na sera ya kigeni ya rais wa Marekani. Misaada ya kigeni ni pamoja na mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kukabiliana na ukimwi unaojulikana kama PEPFAR. PEPFAR imeokoa maisha ya mamilioni ya watu tangu ilipozinduliwa na rais wa zamani wa Marekani George W. Bush mnamo mwaka wa 2003. Takwimu za PEPFAR zinaonyesha kuwa hadi mwisho wa mwaka 2024 ilikuwa ikitoa tiba ya kuokoa maisha ya watu wapatao milioni 21 katika nchi 55, wengi wao wakiwa kusini mwa jangwa la Sahara. PEPFAR pia inasambaza dawa za kuzuia magonjwa za pre-exposure prophylaxis, yani PrEP, ambazo huzuia watu kuambukizwa VVU kwa watu wapatao milioni 2.5. PEPFAR pia inafadhili matibabu na uingiliaji wa VVU nchini Uganda, Namibia, Botswana, Msumbiji, Zimbabwe na wengine wengi. Afrika Kusini ina takribani watu milioni 5.6 wanaopata matibabu ya kurefusha maisha. Dawa zenyewe zinalipwa na serikali ya Afrika Kusini, lakini PEPFAR inafadhili baadhi ya wafanyakazi katika baadhi ya programu za ARV. Pia inafadhili juhudi nyingi za kuzuia na taarifa, ikiwa ni pamoja na vilabu vya watumiaji wa ARV, tohara ya kimatibabu pamoja na taarifa kwa umma. Afrika Kusini inaongoza utafiti juu ya VVU na TB, ambapo mengi ya haya yanafadhiliwa na taasisi za kitaifa za afya za Marekani. Trump pia alitoa agizo kuu la kuiondoa Marekani kutoka kwa shirika la afya ulimwenguni WHO. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, kuna muda wa notisi ya miezi 12 kwa Marekani ambaye ni mfadhili mkuu wa WHO kuacha shirika na kusimamisha michango yote ya kifedha kwa kazi yake katika shirika hilo la afya duniani WHO. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Hiyo ndio hali basi ambayo inaendelea katika utawala huu wa rais wa Marekani Donald Trump wa kusitisha misaada kwa mataifa mbalimbali kote duniani. Hali itakuwaje? Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii kama bado huja subscribe, ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.